Hapa tunashuhudia Liu Ji akiwa amepewa jukumu la kuwasindikiza wafanyakazi kwenda kufanya ile kazi ambayo ni ya kutengeneza lile kaburi la kifalme. Hawa ni laborers au convicts. Sasa inafika wakati anaona kuna watu wamepungua.
说，是你。
Ni nani ameacha vitu hapa?
哎，有日子都这儿大吵大闹闹。
Ni wewe? Ni nini kinaendelea hapa? We mjinga. Hauoni hali ya hewa ilivyokuwa mbaya hapa?
您听我说，
Hapana kaka, nisikilize.
偷懒儿，我给拿
Hawa jamaa ni wavivu sana bwana.
了给，您看看，您看看，
Hebu angalia jinsi wanavyotupatupa vitu chini hapa.
过来啊！
Ni nani anayethubutu kuwa mvivu hapa?
看你们的脑袋，
Mnataka tuwakate vichwa?
去清点一下人数。
Hebu nyewe wawili hesabuni watu walioko hapa. Sheria ya chini ilikuwa ni kali sana wakati huo, na mfungwa au mfanyakazi mmoja akitoroka, afisa ambaye alikuwa anawasimamia angeweza kuadhibiwa vikali. Wanakuja wanasema, Sheriff, watu 6 wametoroka.
我最后再问你们一遍，
Sasa nawauliza nyinyi kwa mara ya mwisho, ni nani aliwaona wakitoroka? Watu wote vichwa chini.
你
Haya wewe,
是不是看见了啊？
uliwaona si ndio eh?
不报告。
Kwa nini hukutoa ripoti?
说去解手，一直就没回。
Mmoja alisema kwamba anaenda kujisaidia lakini hakurudi tena. Mimi sikujua kwamba wangetoroka.
厅长，我们现在追他们，他们肯定不会跑远。
Au turuhusu basi tuwafuatilie.
我现在追，
Liwan pamoja na Fan Quan wanamwambia.
追不上，
Akawaambia hakuna haja.
我们
Hamtawakamata. Tuondokeni.
我走吧，老大，起床，
Tuondokeni. Au nataka na hao watoroke pia?
走吧。
Sasa Fan Quan ni mkorofi sana. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo mambo yalikuwa yanaendaga wakati huo. Sasa tunakuja kwenye kisa kimoja muhimu sana. Hapa kuna mzee mmoja ambaye utamwona anavua samaki pembeni. Akawa amekuja Zifang. Kumbuka Zifang alitoroka mara ya mwisho baada ya kuua askari akiwa na Hanshin. Yeye pamoja na mshirika wake wakasepa. Sasa akashangaa kumuona huyu mzee anavua, lakini ndoano yake ni kama mti tu. Akashindwa kumuelewa huyu mzee. Huyu mzee vipi?
老人家，在垂钓吗？
Wewe mzee, wewe unavua kitu gani hapa?
是也，
Navua ndio.
非也。
Hapana, sivui.
哦，为何鱼竿上不见鱼？
Asa mbona hamna chambo katika ndoano yako hapa?
常鱼，
Hapana, huu sio uvuaji wa kawaida.
变
Unajua samaki hawategemei eti labda chambo ndio niweze kuwakamata.
这天底下还有不吃饵的鱼？
Ni samaki gani utakayempata bila kuweka chambo mzee? Huku anamcheka.
天底下岂有不上当的人呢？
Katika kipindi hiki hakuna mtu ambaye anafuata mitego kama hiyo.
容易。
Sisi wote tunadanganyika, ndio maana tunaingia kwenye mtego. Ndio maana mara nyingine tunaishilia kupata hasara.
是啊，
Mzee wangu utakuwa uko sahihi kabisa.
非垂钓，你为何
Sasa kama hakuna anayevua hapa, kwa nini wewe unashinda hapa juani? Mzee akamtazama akamuonesha mguu wake.
在上游钓了，
Nimepoteza kiatu changu kimoja hapa.
等候啊！
Kwa hiyo nasubiri maji yapungue nikipate.
在上游钓了鞋，
Lakini kiatu chako kitakuwa mbali saa hizi.
下游来等候啊？
Au kwa nini unasubiria maji yapungue?
掉在水中，人们很自然的，
Unajua kiatu kinapodondoka wakati mwingine kukitafuta kwenye maji kinaweza kuwa ni kazi sana.
这必定人怎么能追得上？
Sasa hata nikisema nikae hapa nafanya tu kubahatisha.
路上人却抄近路，赶
Au wewe unadhani kuna shortcut gani nyingine mwanangu?
保证失物重得呀。
Labda pengine anaweza kuja mvuvi akiwa na chombo akakiona.
果然见解独到。
Mzee, una mbinu za kitofauti sana.
运用才智，
Ni kweli inaweza kuwa naona mbali.
想去之
Watu wenye busara huwa wanaona mbali.
是啊。
Natumai kwamba ndoto yangu pia itatimia. Hichi kipande kinamuonesha huyu mzee. Huyu mzee anaitwa Huang Shigong.
哎，瞧，
Na kisa cha hii ndoano sio kuhusiana na chambo kama uvuvi uliozoeleka. Huu ni mfano tu ambapo hapa director anajaribu kupeleka ujumbe, na si kweli kwamba huyu mzee alikuwa akitarajia samaki. Ndoano isiyo na chambo inaonyesha kwamba mwenye hekima huwakabili watu au fursa, watu sahihi ndio humfuata. Unaona hapo anampatia mzee kile kiatu chake, anamvalisha na mzee anafurahi sana. Huyu mzee alikuwa anamsubiri mtu ambaye angekuwa na uwezo au tabia nzuri na si samaki.
少爷，
Basi akaanza kumwambia una tabia njema sana.
敢问老人家，
Naweza kukuuliza unaitwa nani mzee wangu?
哎，黄石公，
Mimi naitwa Huang Shigong.
年
Huang Shigong?
孝亲敬老，值得嘉许。
Ndiyo mwanangu, ukiendelea kuwaheshimu watu wazima,
到这里来找我吧。
basi njoo kesho hapa. Kesho ukija hapa kwa wakati nitakupatia zawadi.
老人家误会了，这局在下
Mzee, utakuwa umenielewa vibaya. Mimi nilifanya tu wajibu wangu, si kwamba nilifanya hivi ili unipe zawadi. Wewe njoo hapa kesho. Huyu mzee alikuwa akimjaribu na kumchunguza Zifang ili aone kama ana subra au kama ana heshima na busara. Ndio maana umeweza kuona amefanya kitu kama hiki. Jamaa kesho yake akaja. Alimwambia njoo kesho mapema muda kama huu, nina kitu nitakachokupa. Jamaa anakuja kesho, mzee yuko pale na ndoano yake kama kawaida. Sasa hii haikuwa kwamba eti ana lengo la kumpa zawadi moja kwa moja, alikuwa anataka kumjaribu tabia yake.
我来了。
Mkuu, nimefika.
太晚了，请早一点吧。
Umechelewa. Njoo tena kesho, wahi mapema muda kama huu. Alafu anaondoka.
来，喝着，哎，喝着。
Haya, tunywe.
厅长，
Aise askari,
狗子来了，来来来，喝酒喝酒。
kuna mbwa hapa nimempata.
出事了又！
Tungekunywa pamoja na mvinyo. Unajua mpaka sasa ni watu 13 wamepotea.
王八蛋，有种，敢！
Hivyo hao washenzi wanathubutu vipi kutoroka?
我说到了骊山呀，不光他们逃了，
Tutakapofika milima ya Mount Li,
连你们也不见了，只喽。
ina maana wengi watakuwa wametoroka.
阿邦，咱们是兄弟呀。
Lakini Liu Bang, sisi sote si ni ndugu?
对呀，邦哥，也不是贪生。
Tunatakiwa kutegemeana. Mimi Luan, yani sintaogopa kufa huko tunakoenda.
我怎么把兄弟情给忘了？
Hivi nitasahau vipi nyinyi ndugu zangu jamani?
来，喝酒。
Kaka zangu, hebu tupate kinywaji bwana.
喝喝喝喝。你还别说，你们真要逃了，我不会怪你们的。
Hata nyinyi mtakapoamua kutoroka sintawalaumu.
没得回，能走走走走走。
Tunajua kwamba safari ya kwenda milima ya Li au wanaita Mount Lishan si safari ya kawaida.
你怎么能说这种话呢？
Lakini unawezaje kufikiria namna hiyo?
说啊，到时候我交，我就得人头落地。
Sasa mnataka nisemeje? Nyinyi mnajua kabisa nikirudi lazima watanichinja wale.
我到时候还是死完死有
Nimepewa karibu watu 500 na hizo kazi wanazoenda kufanya zilikuwa ngumu sana.
说过呀。
Sasa wote tumesema hivyo?
同月同日生，也愿跟你同年。
Hata kama wote tungekuwa tumezaliwa miaka tofauti na miezi tofauti, bado tutashikamana tu.
别，谁跟你一起死？
Aha, hamna haja ya kufa kwa ajili yangu jamani.
我会找一漂亮姑。
Kama natakiwa ni wawe nitauawa tu.
对，那咱赶快逃吧。
Sasa au basi na sisi tutoroke tu.
别了可啊！
Ah, acheni ujinga wenu bwana.
整的来吧，兄弟，来喝酒喝酒喝酒。
Unaweza kuona ilipofika majira ya usiku Zifang alitafakari sana.
一大清早赶到桥上去时，他都一
Akasema sijui ni wahi mapema katika lile daraja, manake kila nikienda namkuta kashafika.
我去多，而且
Sijajua yeye anafika wakati gani.
明日晴早
Halafu kila nikienda anasema njoo kesho tena mapema muda kama huu.
一定要为他。
Halafu anaondoka. Sasa leo ngoja niende au niende kesho mapema?
现在就。
Hapana, nitaenda sasa hivi. Sasa tazama, aliondoka huo usiku alfajiri sana. Akijaribu kwenda kuwahi, akaenda akakaa kwenye lile daraja. Wakati huo ilikuwa kama 10 usiku hivi. Mapema kabisa. Wakati panaanza kukucha kama 11 kasoro. Yule mzee sasa Huo Shigong, baada ya kuwa amemjaribu Zifang mara kadhaa na akaona ana subra, heshima na unyenyekevu, leo sasa anakuja na kuthibitisha kile alichokiona kwake. Anampata kijana amefika kwa wakati.
哎，您早啊！
Anamsalimia kwa salamu za asubuhi, shikamoo mzee. Mzee akafurahi sana.
果真如此可，
Wewe ni mwanafunzi mzuri sana. Basi alifurahia sana.
此才配得
Hakika unastahili kabisa kupata zawadi yangu. Mzee huyu baada ya kuona kwamba kijana ni kijana anaye nidhamu, anamkabidhi kitabu kinachoitwa Taigong Art of War.
太公兵法。
Kitabu hiki pia kinajulikana kama Three Strategies of Huang Shigong katika simulizi nyingi sana za Kichina.
这部兵法就
Anamwambia, ninajua kwamba utaenda katika vita.
骑兵力
Nenda ukaisaidie dunia.
要好为之啊。
Ninakutakia kila laheri.
Mzee amempatia kitabu cha siri cha mikakati ya vita na uongozi.
多功。
Sasa anamwambia nashukuru sana Huang Shigong. Ile ameinama namna hii, kuinuka mzee hayupo. Huyu mzee hakuwa wa kawaida. Alimpa kitabu cha uongozi na vita ambacho hakutaka kumpa mtu yoyote. Alitaka kuhakikisha anayepokea ni mtu mwenye maadili na uvumilivu. Sasa tunarudi katika mji au basi eneo ambalo alikuwa akiishi huyu Xiang Yu, huyo hapa ambaye anatokea katika ukoo wa kijenerali. Leo hapa alikuwa na kijana wake ambaye anaitwa Jibu. Jibu ni moja kati ya kijana aliyekuwa akisifika sana kwamba ana uwezo sana wa kupigana. Kwa hiyo kwa sababu Xiang Yu yeye ndo anajulikana kwamba ni mkali sana katika mambo ya vita, basi leo aliamua kupimana naye nguvu. Kwa hiyo basi hapo katika mji ambao alikuwa akiishi Xiang Yu, yeye pamoja na mke wake Miss Yu, basi aliamua kupimana nguvu na huyu jamaa wakati watu wengine wote wakiwa wanashuhudia yanayoendelea. Unaweza kuona hapa Xiang Yu alitaka kuonesha uwezo wake wa kivita. Huyu jamaa mwenye nywele ndefu ni mmoja wa wapiganaji ambaye ameamua kupigana naye hadharani, watu wakitazama. Xiang Yu of course, nimekuambia mara kwa mara, alikuwa na nguvu za ajabu kuliko wapiganaji wengi. Alikuwa hodari sana kutumia silaha na kupigana ana kwa ana. Kwa hivyo watu hapa walikusanyika kumtazama kwa sababu tayari alikuwa ameanza kujulikana kama shujaa. Tunamwongelea Xiang Yu sasa. Kwa hiyo hapa leo anapimana ubavu yeye pamoja na huyu jamaa anaitwa Jibu. Umeona mambo hayo? Katika kupimana hapa, huyu Jibu alimkarua kidogo kwenye mkono. Mke wake kule alipata woga sana, lakini naye alijipata amekatwa kidogo kwenye shavu.
杨兄弟，
Akamwambia kijana sasa, kaka zake sasa, huyu ni Xing Lian ambaye ndio kaka wa ukoo.
当当啊！
Aisee, uko vizuri sana kijana.
在下将军高义群雄，
Akasema asante sana kaka, mimi naitwa Jibu, nimesikia sana kuhusiana na habari zenu na ndio maana nimekuja hapa baada ya kuona kwamba utawala wa nchi hii hauniridhishi.
我一直想在。如果有季兄弟加盟，我军便会如虎添翼。
Ikiwa uko tayari kuungana na sisi, karibu sana.
虎就是与我决斗的项兄。
Kama basi mtanikaribisha katika jeshi lenu, niko tayari.
项兄，自幼学艺，至今从无敌手。
Kaka Xiang, nimejifunza mengi sana kutoka kwako.
一较高下之后，
Baada ya kupigana na wewe nimeridhia,
天上有人，天外有天呐！
na hakika nimegundua dunia hii na watu wenye vipawa.
给，
Haya, kamata.
你也是个有能耐的人呐。刚吃了你刀啊！
Hakika una uwezo mzuri.
啊！
Wewe ndio ulianza kunikata kwanza bwana.
你也具神勇啊，
Na nyinyi nyote mna moyo sana katika mapambano.
必大有帮助。
Ninadhani wote mtasaidia sana kuipindua hii nchi.
追随项将军，更能追随项兄弟左右，
Mimi niko tayari mkuu. Niko tayari pia kumfuata kaka yangu Xiang hapa.
武功气势啊！
Ninapenda sana mbinu zake za kivita.
兄弟的妻儿，大家以兄弟
Basi ni sawa kama umeamua kuwa utamfuata.
项将军
Asante sana General Xiang.
到营中，一顿怎么
Kaka, hebu twende kambini mara moja ukapate kinywaji.
样？哈哈哈哈哈！
Alimchukua mpaka kambini, wakaanza kupata kinywaji.
我是孤身力敌百人，也不过
Mimi huwa napenda sana kupigana na maelfu ya watu na huwa na uwezo wa kuwakwepa kwa kadiri niwezavyo.
能挡得过我30 年啊！
Lakini wewe una uwezo bwana.
喝一口。
Hebu pata kinywaji.
嗯。
Basi walipata kinywaji wakiwa pamoja wote, kila mmoja akionekana kufurahia sana.
我既不 是武功了，
Kaka Xiang, mimi nina uwezo lakini wewe una uwezo kunishinda.
也从来没
Hakika nimekubali kwamba leo umenishinda na sikukukosea heshima.
幸大哥切磋武，我敢断言，项大当是无
Nimepigana vita vingi, lakini leo kukutana na wewe nathubutu kusema kwamba mbinu zako ziko vizuri.
衷心的佩服。
Ninakuheshimu kutoka ndani ya moyo wangu. Alimpigia magoti
我既不当愿追随
Kaka Xiang, mimi Jibu ninaapa kuwa nitakufuata popote utakapoenda maisha yangu yote.
立下，永不食。
Ninaapa kwa jina la Mungu. Basi alijiapiza yeye mwenyewe akionyesha kwamba yuko tayari. Basi wakawa wamefanya kiapo chao pamoja, akamuinua hapo chini.
来，大哥，
Basi ni sawa kaka, umefanya vyema. Walifurahia sana.
这秦人正在四处搜捕，你们在路上肯定会遇到危险的。
Unaweza ukakuta kwamba huku barabarani tunaweza kukutana na chochote.
你能保护，
Unajua kwamba tumefika katika ardhi ya serikali ya Qin.
而且你们
Ikiwa basi hakuna vita, tuko salama.
一定会有诸多的，
Lakini tunaona kama sisi ni mzigo kwako.
我们还是要告辞的。
Kwa hiyo unasema kwamba lazima tuondoke?
就可以。
Huyu ni Xiang Yu pamoja na mkewe, na vile vile pia alikuwa amemchukua na shemeji yake, yani kaka yake na huyu Miss Yu ambaye anaitwa Zichi.
心灵图哥，
Ehe, kwa hiyo basi akamwambia, lakini kokote pale tunapoenda yeye anataka twende naye, tunakuwa kama vile mzigo.
平平凡凡的过着一辈。
Yani alikuwa anaona kama mkewe alikuwa anaona kama wanamfanya jamaa ajisikie kama mzigo, kwa nini waende naye kila pahali?
要多。
Huu ni msafara wa mfalme. Mfalme akiwa anaongozana na timu ya watu wake. Hapa alikuwa tayari ni mgonjwa, anaumwa sana. Sasa unaweza kuona kuna kama mziki fulani unapigwa hivi.
何处？
Akaanza kuuliza huo mziki unatokea wapi?
回陛下，间演奏的乐，
Mheshimiwa. Ah, hiyo ni miziki tu wanakijiji wanapiga.
所谓何事？
Kwamba wanampigia nani ili iweje?
微臣想，
Ah, labda kuna sherehe tu mheshimiwa.
吧。
Huyu mfalme kama nilivyosema alikuwa anaishi na inferiority complex. Alikuwa na kitu cha woga woga hivi. Aliogopa sana kupinduliwa. Basi akaanza kusema au wanaanza kuniimbia kwamba wanahisi kwamba mimi siko sawa, nitakufa.
必见老。
Hapana mheshimiwa, haiko hivyo.
哦，
Akasema hapana.
寡人觉得
Huu mziki mimi naujua huu.
此乐似曾相，
Sasa angalia, anasema mimi naujua huo mziki.
好像为朕所。
Ni kama wananipigia mimi huo mziki.
扶寡人出去。
Hebu kwanza nisaidie nitoke hapo nje, ni nani hao? Yaani huyu mfalme alikuwa katili. Hapo anaumwa yuko mahututi, hata kusimama hawezi. Lakini alikuwa anataka atolewe nje ili kusudi akakabiliane na hao ambao wanafanya hicho kitu. Aliamini ni kama wanapiga miziki ya kuomboleza ili kumuomboleza yeye. Na hataki kabisa kufa. Yaani yeye kitu kufa hataki. Na walioko karibu naye walikuwa wakimshangaa mara kwa mara kwa sababu huu mziki ulikuwa ni kama unaonekana wa kawaida tu. Kwa sasa yuko taabani sana, anaishi kwa hofu na mashaka, amekuwa akiota ndoto mbaya na amesikia pia unabii kwamba nasaba ya Qin itaanguka, unakumbuka? Anaogopa sana watu kwamba watampinga au labda wanampangia njama, na anaogopa sana kifo.
下，
Mheshimiwa, mheshimiwa,
陛下，晨雾清寒，
hapa nje sasa hivi tayari ni asubuhi sana, kuna baridi kali.
休息。
Tungerudi kwenye gari lako.
朕13 即位，
Basi alianza kusema, mimi nilikuwa mtawala nikiwa na miaka 39 tu.
39 通天下
Niliweza kuyatawala mataifa 6 na niliyapiga nikiwa na nguvu.
六国，朕之功绩，
Mafanikio yangu mimi hayawezi kufananishwa na mtu yoyote.
无敌时有过之。
Anasema kwa nini wananipigia miziki kama hiyo?
盖世功勋。
Ni ukweli kwamba mheshimiwa, dunia hii ni kubwa sana. Kwa hiyo tuna watu wa aina tofauti tofauti.
大地尽
Anasema nimekaa juu ya mlima huu kwa sababu dunia iko chini ya miguu yangu.
下，但百年
Anasema zaidi ya miaka 100.
又是谁在？
Nani atakayetawala dunia?
陛下，
Alikuwa akiuliza hivi kwa sababu wakati huu afya yake ilikuwa imeanza kudhoofika sana.
永远属陛下。
Jamaa anamwambia ukweli ni kwamba taifa hili au dola hii ni ya kwako na iko chini yako.
万事？
Akasema hata miaka 10,000. Basi Zhao Gao alikuwa anamjulia, anamwambia ndio hivyo.
哎，向方氏其人，
Nilikuwa nikitafuta kidonge ili niishi daima.
拜访
Lakini nimetuma watu wengi wazunguke dunia yote hawajarudi.
长生不老，
Nilitumai kwamba nitaishi milele.
到此方知。
Lakini sasa najua ya kwamba maisha ya binadamu ni hatma.
陛下，
Mheshimiwa hapa alikuwa amechoka sana, alikuwa na wasiwasi mwingi, alikuwa anahisi kila kitu kisichokuwa cha kawaida kinaweza kuwa labda pengine ni ishara mbaya.
天命，
Anasema lakini naona sasa hatima yangu inataka kubadilika.
其绵绵。
Mheshimiwa, uishi milele mheshimiwa. Zhao Gao alikuwa akimjibu kwa kumtuliza ili amfanye asiogope.
就是
Lakini tunajua ndani ya Zhao Gao anajua kwamba mfalme siye yule tena mwenye nguvu kama zamani. Anasema dunia hii ni nzuri sana.
山。
Dunia hii ni nzuri sana. Basi ilibidi wamtoe hapa kwa sababu alikesha hapa tangu ule usiku alipofika katika hii milima. Aliamua kuja hapa kupunga upepo, wakamrudisha ndani. Swali ni kwa nini alikaa juu ya mlima? Walipanda pale katika mlima kwa sababu huyu Qin Shi Huang alipenda sana kutembelea milima maarufu wakati wa safari zake za kifalme. Alikuwa anapenda kutazama ufalme wake na kutafakari mafanikio yake, kufanya ibada za kifalme na kutoa heshima kwa mbingu na ardhi.
派人前
Sasa hapa anatuma watu, anasema watume watu kwenda Shangjun,
传
aitwe mtoto wangu aje mara moja.
子扶苏即刻
Naomba mumwambie kijana wangu haraka aje Xiangyang kwa mara moja.
养。
Sasa mzee yuko kwenye pumzi yake ya mwisho.
说会合。
Nataka kabla msiba wangu nitangaze mambo ya urithi, au anamaanisha mirathi.
陛下，这
Mheshimiwa. Akawa sasa anataka kutoa ile decree, inaitwa decree, kama tamko lile la kifalme. Lakini kabla hajamaliza kauli yake akawa amepoteza maisha. Sasa huyo anailia hapo pembeni ni prince pia, ni mtoto wake, kijana wake wa kifalme. Huyo hapo pembeni anayezibwa mdomo anaitwa Hu Hai. Ndio mtoto wake mdogo ambaye
哥巴，
alikuwa naye anataka kulia kwa sababu babake amefariki.
陛下驾崩，
Akamwambia hapana, kifo cha mfalme hutakiwi kukisema hivyo kwa nguvu.
现在只有你。
Huyu sasa ni Zhao Gao. Akamwambia ni wewe tu na mimi ndo tunajua. Na huyu mtoto wa mfalme, huyu prince, alikuwa kama unavyomuona, alikuwa kama yuko normal, alikuwa hayuko kawaida.
请廷尉李斯到此。
遵命。
Sasa analetewa taarifa hapa Zhao Gao kwamba waziri mkuu yuko hapo nje anahitaji kumuona. Kabla hawajatoka, jamaa akaamua kuangalia kilichowekwa katika hiyo decree, hilo tamko la kifalme.
周大人，您这是？
Sasa angalia jinsi ambavyo huyu Zhao Gao alivyo.
你看仔细了，
Anamwambia hebu angalia kwa umakini.
陛下立扶苏。
Amemteua kaka yako Fusu kuwa mtawala.
皇的医院，
Huu ndio urithi wa baba yangu.
中吧？
Basi inabidi tu uheshimu tu.
好了好了好了，
Subiri subiri basi na wewe.
你可真大方仁厚，
Wewe una akili zaidi.
你也不想一想，
Hebu fikiria tena.
陛下生前对你疼，
Mheshimiwa huyu anakupenda wewe zaidi.
看不过眼儿，
Na kaka yako Fusu ana wivu na wewe.
之后对你的怨恨肯
Kwanza unadhani kwa nini amempeleka huko mipakani?
若了大，
Ni kwa sababu anajua kwamba yule ana chuki naye zaidi.
那你信？
Unajua kwamba yule akiwa mtawala atakuwa na chuki na wewe.
我皇兄，
Lakini kaka yangu si anaweza akaniua sasa.
微臣不敢虚。
Mimi nina sababu zangu za kukwambia hivyo na wewe.
哎呀！
好了好了好了，
Basi basi basi, usipaniki sasa, subiri.
别慌不必过，
Usipaniki, umenisikia eh?
微臣有办法。
Wala usipaniki, mimi ninazo njia zangu.